Kwa majina naitwa Frank George Haule Awasi. Naomba hapa nisiwe addressed kama rasi. Mimi ni mshirika.
Amen.
Na ni mzee wa kanisa la EAGT pale Vwawa kwa mchungaji Otieno. Kwa taaluma nimesoma uchumi, lakini uchumi kilimo. Kwa hiyo bahati nzuri mambo ya mifugo na yajua, mimea najua, uvuvi na kadhalika. Kwa hiyo na ndio nimebobea huko, nimesoma mpaka elimu ya PhD kwa maana ya digrii ya tatu. Kwa hiyo naendelea kumtukuza Bwana ambaye Paulo alizungumza kwa Filipi ile sura ya pili kuanzia mstari wa 8, anasema alipokuwa na umbo la kibinadamu alikuwa mtii, naam, hadi mauti ya msalaba. Kwa jinsi hiyo jina lake limeinuliwa kuliko majina yote. Kila goti litapigwa kwa Yesu na kila ulimi utakiri kwamba yeye ni Bwana. Kwa hiyo huyo Mungu tunayemwabudu sio kawaida. Ukienda kwenye Zaburi 24 na mstari wa kwanza anasema dunia na vitu vyote vilivyoumbwa ni mali ya nani? Ya Bwana. Ukienda kwenye Ufunuo wanamfunua Yesu kama alivyo. Anasema yeye ni Alfa na yeye ni Omega. Na ndio maana wenye uhai wa nne, wazee 24, malaika na makerubi wanaanguka kwa nani? Kwa Yesu. Kwa hiyo I'm proud kwamba namwabudu Mungu ambaye yeye ni yote katika yote. Ndio sina sababu ya kulalamika mimi kwamba ni maskini. Sina sababu. Utacheka, lakini ndivyo navyomjua Yesu wangu. Jambo lingine, uchumi, mahusiano kati ya Mkristo na uchumi, tunataka tuzungumze kwa muktadha wa huyu anayeitwa Ibrahim, mtumishi wa Mungu Ibrahim. Hebu moja asome kwenye Mwanzo 12 na ule mstari wa kwanza mpaka wa 4 unasemaje? Soma Mwanzo 12 na kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4. Moja asome.
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru, Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani.
Bwana Yesu asifiwe sana. Baba Askofu, mimi neno hili nimekuja kuligundua kwamba ndani mwake lina maana kubwa sana. Mungu anamwambia Abraham, toka wewe katika mji huu na uende katika mji, na amemwahidi baraka na amesema atakuwa taifa kubwa. Kiroho Abraham alikuwa mzuri, si ndio jamani? Lakini pia Abraham alikuwa mzuri kiuchumi. Kwa hiyo tunaona jinsi Abraham alivyo balance haya mambo yote mawili. Kiroho ni mzuri na kiuchumi ni mzuri zaidi pia. Ndio maana nimeona kwamba ni vyema kwa haya mahusiano mawili, Mkristo na uchumi. Ukiangalia kiroho, Ibrahim alikuwa anaitwa rafiki wa Mungu. Ukiangalia kiroho, Ibrahim anaitwa baba wa nini? Wa imani. Ukiangalia kiroho, Ibrahim alikuwa ni mtoaji ambao hawakuwa na mashaka. Alimtoa hata mtoto wake Isaka. Kwa hiyo kiroho alikuwa vizuri sana tu. Lakini Ibrahim huyo huyo Biblia inamwambia alikuwa ni tajiri wa mifugo. Ibrahim huyo alikuwa tajiri wa fedha. Ibrahim alikuwa tajiri wa dhahabu na watumishi pia. Soma kwenye Mwanzo 13:2. Moja some Mwanzo 13:2.
Naye Abrahamu alikuwa tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kiuchumi pia alikuwa mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuangalie ni siri gani ambayo ilimfanya Ibrahim mpaka leo afike mahali aweze kufanikiwa kiroho na aweze kufanikiwa kinini? Kiuchumi. Hizi nyama mtakula sana jamani, tunataka uchumi. Maana nyama nayo ni uchumi. Nyama ni uchumi, si ndio? Maana uchumi wanasema ni fedha. Okay, huyu hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nazungumzia huyu Abraham jinsi alivyoitwa. Unaona kiuchumi alikuwa ni mzuri, lakini pia kimambo ya kiroho alikuwa ni mzuri. Na sisi wote tumejengwa na imani ambayo Ibrahim mwenyewe alifanya, alianzisha. Sasa mara nyingi kuna kachangamoto fulani tunako kwamba tunaposema Ibrahim alikuwa ni rafiki wa Mungu na alifanikiwa kiuchumi, tunafikiri yale mambo yalishuka tu kienyeji. Sio kweli. Ndugu zangu, mimi nimebahatika kufika. Ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka 3 na mstari wa 7 na wa 8, moja some. Soma kwanza kitabu cha Kutoka 3:7-8, inasemaje?
Biblia inasema, Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao Kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao.
Ndiyo. Ndio.
Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana, nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori.
Basi hapo hapo Mungu hapo anamwambia Musa, baada taifa la Israeli kuwa kwenye mateso. Kwa hiyo kama unakumbuka, ukirudi kule juu utaona kulikuwa na kijiti ambacho kilikuwa hakikauki, kinawaka moto ambacho kiteketee. Kwa hiyo ilipofika mstari wa 7 anasema nimeyasikia kilio cha watu wangu na yajua mateso. Sasa anasema nakutuma wewe uwapeleka kwenye nchi iliyo njema iliyojaa asali na nini na maziwa. Ndio nchi ambayo Ibrahim aliitiwa kwenda huko kuishi. Haleluya. Sasa hapo nasema ni nchi iliyojaa nini? Asali na maziwa. Kwa mtazamo wa kawaida tunafikiri kwamba pale asali zimejaa na maziwa yamejaa, yaani wewe unaenda pale kunywa maziwa tu.